Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Vanessa, wakati upo kule kuna kitu alikusurprise familia yako. Kwanza kile ulivyoji ile movie ilikuwaje?
Yeah, oh my God. Kusema ukweli sikutegemea. Sikutegemea, sijamwona mama yangu kwa zaidi ya miezi 6. So kazi, safari, nini, sijapata fursa ya kwenda Arusha kwa muda mrefu sana. So kila nikitaka kwenda kitu kinatokea, hichi kinakuja, hichi kinakuja. So it was a surprise kuona yuko kwenye screen na anani wish happy birthday na video zote ambazo zimetoka kwa wanangu wa nyumbani. So I'm so blessed na nawashukuru wale watu wa Gabon kuona kwamba japo niko kazini wakaona ni birthday kubwa, kwa nini nisishirikiane na watu wangu wa nyumbani?
Yeah. Kuna surprise yote ya maji walitaka kufanyia ukaistukia ukasema no.
Hizo surprise za maji hazipo kwetu jamani. Hizo vitu tulishafutaga zamani sana. No, no.
Sawa, nao umerudi Bongo, show inakaribia kuanza, si ndio?
Yes.
Kuna miemuko ya show mingi sasa hivi. Zinakustress labda kuogopa. Hey!
No. Our show is very different. Tofauti, tofauti kubwa zaidi, kali zaidi. Si kwamba najisifia, mtajionea wenyewe. I'm not talking because I'm talking. I'm talking because I know. So, yeah. Nawatakia kila la heri, nafurahi kuona show nyingi zinakuja, but our shit is next level.
Sawa, miaka 30. Hivi umemzidi JUX miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu eh? Kwa zile chokochoko za kwamba wewe mkubwa sana kuliko JUX.
Yeah. Hapana, mwaka mmoja tu. Japo nadhani inasaidia sometimes. Inategemea. Sometimes it works, sometimes it doesn't work. JUX yuko very mature, ni mtu ambaye amejielewa mapema. So I'm blessed to have a partner ambao japo nimemzidi mwaka mmoja lakini tunaendana, tunaenda sawa wote. Yeah.
Sema chochote kwa mashabiki time kuhusu na show.
Wapi huko kule, huko kule. Yo, much love kwa wote ambao kwanza wamekuja, wameniwish, yani birthday wishes zilikuwa nyingi sana. Shout out to everybody who's supporting In Love and Money, the Vanessa Mdee and JUX tour. Tuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia na tumejitolea sana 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 sana, si kwa akili, si kwa vipaji, si kwa pesa. Tumejitolea na tunataka mu experience kitu cha kipekee. It's not just a show, it's an experience. So kama bado huja subscribe Clouds Plus, jamani, tunakaribia, tuna bado siku 15. Na bado kama hujajiandaa kwa miziki ambayo tuko yani tayari kupresent, kama hujanunua Money Mondays the album, get it, because I'll be performing new songs from Money Mondays for the first time kwenye tour hii. Bila kusahau JUX anatambulisha album yake mpya, so kila mji itakuwa na baraka ya nyimbo mpya. So yo, much love, I can't wait to see you on stage Mwanza tarehe 30 June.
Leo tunazindua cha usiku eh?
Leo tunazindua cha usiku. Shout out to Barnaba Classic, yupo na sisi leo. Ni video ambayo kidogo ilileta gumzo tulipopost picha mtandaoni juzi kati, na watu ambao wamekuja kuhudhuria birthday yangu, kuja kusherehekea na mimi ndio wataiona first exclusive, because we love you so much.
Thank you. Bana, niko na msanii ambaye ndo wa kwanza kwa Tanzania kuperform ndani ya ndege. Yaani juu ndege ikiwa angani ile na abiria na nini, yeye ndo msanii wa kwanza kutokea Tanzania. Namzungumzia Barnaba Boy, Barnaba Classic. Mambo vipi bi?
Bana, fresh sana mzee.
Hongera kwanza kwa kile kitu ese.
Sana mshukuru Mungu.
Ni idea ya wale kampuni walikupa ufanye vile au ni wewe uliwapa ukaona mfanye vile?
Ya, ni project yao, idea yao, walikaa wakapanga and then wakanijoin mimi kama artist kuongeza thamani, lakini ni idea yao kikweli, off sio idea yangu, ni wazo lao wao.
Okay, tuko siku ya leo kwa ajili ya Vanessa Mdee. Vanessa ni rafiki yako wa siku nyingi, mshafanya ile siri na imani mna kitu kingine ambacho ni part 2 inaitwa cha usiku. Kwanza unamzungumziaje vi?
She's fire. Yani katika madada ambao wamepigania muziki wa Bongo Flava kuongeza thamani. V. And she's my sister, she's one of the big best friend, rafiki yangu katika wanawake wa kibongo wanamuziki ambao nikiwa nao nafanya kazi zangu kwa amani na tunakuwa very free. Ni Vanessa, dada yangu, ndugu yangu, sio yuko free akiwa na mimi, mimi niko free akiwa naye kama kaka na dada. Kwa hiyo na tumefanya siri, niko hapa kwa ajili yake leo, lakini tuna project ya cha usiku pia tutaonesha kwa mara kwanza hapa kidogo, lakini ni dada yangu ambaye tuna battle mara nyingi na tukibattle tukifanya duo mara nyingi wakati tunafanya vizuri sana. So I love her so much.
Kuna kipindi ulikuwa una post picha zenu za cover za siri na kuna caption fulani ulikuwa unaandika mpenzi ni hazikukuwa zinakutatiza labda wakati unaandika watu watanifikiriaje, wanajua yuko na JUX.
Yeah. You know what? Because I am Barnaba, most of the people they know Barnaba. 85% 95% ya fans wangu ni wanawake. Kwa ukitoa kuwa dadangu Vanessa, lakini yani ni shabiki yangu, anapenda muziki wangu. Mimi pia ni shabiki yake. Kwa hiyo Sio shida mimi kuandika Vanessa nampenda. Of course I love her kwa sababu she's my sister. Kwa hiyo kumpenda dada yangu ni kitu kizuri. Na uzuri mimi na JUX ni mtu na rafiki na heshima usanake. Hatuna kitu kingine. Yeah.
Sawa, umeposti watoto vipi? Ushapata mama wa kuwalea?
No, mimi watoto wangu wanaelewa na mama zao na I'm good na tuko okay, watoto wako good.
Mama sasa wewe wa kuwalea.
Si, no. Mama zao wapo. They are very okay. Yeah.
Na yule tunayemwona unamposti vipi?
No comment.
Okay, niko na Mimi Mars mdogo wake Vanessa Mdee. Leo ni siku ya Vanessa Mdee. Mimi Mars, mambo?
Poa.
Vanessa siku yake ya kuzaliwa ilimkuta akiwa Gabon, is it?
Yes.
Ulimfanyia nini kwanza? Ulimmwagia maji kitu cha kwanza ukajua leo
Alikataa maji lakini alifanyiwa surprise ya keki, pia tukamfanyia surprise party ambayo tuliweza kupata wanafamilia hapo nyumbani kuweza kutuma video kwa ajili ya kumsurprise akiwa kule ili asijisikie mpweke sana, manake birthday unatamani uwe nyumbani na watu unaowapenda, watu wako karibu, lakini alikuwa anabidi akapige kazi. So tulijitahidi.
ilikuwa surprise kwa Vanessa, kwako ulikuwa unafahamu hiyo ya nyumbani?
Mimi nilikuwa nafahamu kidogo lakini sio 100%, lakini kuna vingine hata mimi mwenyewe nilibaki nilishtuka, yeah, but tulikuwa tunajua kuna kitu kinapangwa.
Kuna kitu mlitamani kumfanyia kwa siri, enda yeye akagundua akakataa au alishtuka?
Hamna, hajagundua chochote. Hajagundua chochote.
Unamwambiaje ikiwa ametimiza miaka 30 nao?
Kwamba sasa ndo maisha halisi yanaanza, unajua ya utu uzima, na ndo maisha ya ubora zaidi yenye uwe na hekima, hekima inaongezeka, uaminifu, hata wewe kama mtu unakuwa yani una upgrade, unajua. Kwa hiyo asione kama ni umri ambao anazeeka, no, sasa hivi ndo anaanza kuenjoy maisha, aanze kula maisha vizuri. Basi tu na namtakia kila laheri na aendelee kuishi miaka mingi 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 sana.
Kwa leo katika hii party ndogo ambayo Vanessa ameamua kuifanya hapa Hayati, mtu mwingine ambaye amehudhuria ni jamaa ambaye atahost show nzima ya ile tour ya kina Vanessa pamoja na JUX. Brother, mambo vipi?
Inakuwa fresh. Mimi naitwa Frank the Talented, mwenye mastari zake nyingi tu from Peace and Your Mac.
Unaitwa nani? Tokea Clouds TV, Clouds Plus.
Yeah, okay, Clouds Plus TV, yeah.
Okay, sawa. Kwa hichi kwanza unamzungumziaje Vanessa kwa party yake na leo na hivyo?
Bwana, mimi ninahisi ni party nzuri. Kwanza amefanya jambo zuri eh. Alianzia kule Gabon, lakini akaona lazima nije huku pia nifanye nijumuike na marafiki and of course as kama pia media partner ambao tunafanya naye kazi akatualika pia hapa, so najifeel great and nampongeza kwenye ile eh. Ameonyesha uzalendo kiasi fulani kwamba nimekuja Bongo and of course nafanya ile birthday party.
Umejipangaje kwa ajili ya show nzima na wewe utakuwepo au itakuwaje?
Yeah, of course mimi ndo official host kwa maana ya kwamba tunalionyesha za Clouds Plus. Ushaelewa vizuri eh? Kwa maana kama tutaonesha the whole tour kuanzia ya Mwanza mpaka ya Dar es Salaam, maana yake naona kuna image kubwa mbele yangu, unaelewa? Labda ndio pia wakati wa kuvuka mipaka na kwa watu wengine kufahamu kumbe kuna mtu anaitwa Frank Frank, lakini at the same time kuwaonesha Vanessa na kitu gani. Sisi wenyewe tukamwamini, tukaona yes, huyu mtu ana kitu eh. Ndio maana tukaona sio mbaya, tukafanya naye partner, then ile show nzima kuna wengine watashindwa kwenda Mwanza, kuna wengine watashindwa kwenda Mtwara, wengine watashindwa kwenda Dodoma. Kwa nini tusiwaoneshe kwenye screen za video zao? Ndio maana tukaona sio mbaya, tufanye kitu. Ndio maana leo tumeona In Love and Money Tour ionekane kupitia Clouds Plus. Yeah.
So utakuwa mwanzo mpaka mwisho.
Nitakuwa mwanzo mpaka mwisho, ile mikoa yote ile nitahakikisha kila updates inayotokea kule, watu waendelee ku stay tuned kwenye hizo Instagram zetu, Facebook na Twitter, waendelee ku check it out kule kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu ambacho kina happen kuhusiana na tour ya Vanessa, then nitawaripotia.